25 ya utumishi TPSC, tumetimiza chuo cha utumishi 25 sasa.
Maadhimisho ya miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, tunaangazia chimbuko, kazi na mafanikio ya chuo katika kampasi ya Tabora.
Leo ni moja tu,
Unyanyembe isike mirambo,
kuhusu mkoa wa Tabora.
Wakazi wake Wanyamwezi.
Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania tawi la Tabora ni chimbuko ya kilichokuwa Chuo cha Uwaziri Tabora, Tabora Secretarial College, ambacho kilianzishwa mwaka 1972 katika eneo lenye ukubwa wa ekari 32.5, kikiwa na majengo ya utawala, nyumba za watumishi, madarasa na hosteli za wanafunzi. Lengo la kuanzishwa kwa Chuo cha Uwaziri Tabora lilikuwa ni jitihada za serikali katika kukabiliana na upungufu wa watumishi hasa katika fani ya uwaziri mara baada ya Tanganyika kupata uhuru.
Changamoto katika utekelezaji wa majukumu ya kitaasisi ni jambo lisiloepukika. Katika hili, pongezi kwa mkuu wa chuo na mtendaji mkuu na kuendelea kuimarisha mifumo ya utatuzi wa changamoto ndani ya chuo. Na leo tunajivunia na kusherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma kwa mafanikio makubwa sana.
Katika kuelekea kilele cha sherehe za miaka 25 toka kuanzishwa kwake, Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tabora kimekuwa na mafanikio katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo: Kujengwa kwa jengo jipya lenye ghorofa mbili ambalo lina ofisi za utawala, lina madarasa mawili makubwa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 130 kwa mara moja kwa kila darasa, vyumba viwili vya kompyuta kwa maana computer rooms, kila kimoja kikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 60, na vyumba viwili vya maabara ya kupiga chapa ambavyo kila moja kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 30 kwa mara moja. Pia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi kutoka 560 wakati chuo kinaanza mwaka 2000 hadi kufikia wanafunzi 2146 muhula ulioanza Oktoba 2024.
Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora kilianza na kozi za muda mrefu mbili ambazo ni kozi ya mafunzo ya uhazili na kozi ya pili ni kozi ya management ya utunzaji kumbukumbu, nyaraka na taarifa. Kozi zote hizi mbili zilikuwa na idadi ya wanafunzi 560. Kwa kipindi chote cha miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma, Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora kimeweza kutoa jumla ya wahitimu 58,918 ambao wapo katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Kwa sasa Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora kinaendesha mafunzo ya muda mrefu kwa kozi tatu. Kozi hizo ni kozi ya mafunzo ya uhazili na utawala, kozi ya management ya rasilimali watu na kozi ya management ya kumbukumbu, nyaraka na taarifa. Kozi hizi tatu zinaendeshwa kwa ngazi ya cheti na stashahada. Kwa sasa kampasi ya Tabora ina jumla ya wanafunzi 2113. Wanafunzi 463 wanasoma kozi ya management ya rasilimali watu, wanafunzi 595 wanasoma kozi ya management ya kumbukumbu, nyaraka na taarifa, na wanafunzi 1055 wanasoma kozi ya mafunzo ya uhazili na utawala. Kwa ujumla, Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora kina mazingira mazuri sana ya kujifunzia, walimu wabobevu na ada zetu ni nafuu sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora.
Hongera Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania Kampasi ya Tabora. Hongera Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenda pole hajikwai, hivi ndivyo wahenga wanasema, na hili linadhihirika pale tunapoangazia hatua za mafanikio zilizopigwa na kampasi ya Tabora.
Ongezeko la watumishi kutoka watumishi 30 wakati chuo kinaanza mwaka 2000 hadi kufikia watumishi 58 kwa sasa. Watumishi hao ninazungumzia watumishi ambao ni walimu na wasio walimu, wenye ajira za muda mrefu na ajira za muda mfupi. Vile vile kumekuwepo na ongezeko la watumishi wa umma wanaohudhuria mafunzo ya muda mfupi.
Katika kusherehekea miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora inajivunia mafanikio makubwa iliyopata katika eneo la mafunzo ya muda mfupi. Chuo kimefanikiwa kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi zaidi ya 6,000 katika eneo la uongozi, management na utawala. Vile vile kampasi ya Tabora imefanikiwa kutoa mafunzo elekezi kwa waajiriwa wapya zaidi ya 2,000. Mafunzo haya yote yanalenga kuboresha utendaji kazi wa watumishi wa umma hasa katika kuzingatia maadili, sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Aidha, katika miaka 25 Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tabora imefanikiwa kuendesha mitihani ya utumishi wa umma kwa watumishi wa umma 1450 kutoka ofisi mbalimbali za umma Tanzania. Kufuatia maendeleo ya teknolojia na katika kuboresha huduma zetu, kampasi ya Tabora inatarajia kuimarisha miundombinu ya TEHAMA ili kuweza kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa njia ya mtandao. Lengo ni kuwafikia watumishi wa umma wengi zaidi ili kuweza kujenga utumishi wa umma wenye matokeo chanya.
Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora kipo katika mkakati wa kuanzisha mafunzo ya shahada ya kwanza kwa kozi mbili, kozi ya uwaziri na utawala na kozi ya utunzaji kumbukumbu, nyaraka na taarifa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Dr. Ernest Francis Mabonesho, mkuu wa chuo na mtendaji mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, management ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania na wafanyakazi wote wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Aidha, napenda kuchukua fursa hii pia kuwashukuru wafanyakazi wote wa Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tabora kwa kufanya kazi kwa weledi, ushirikiano na maarifa na kukiwezesha chuo kutimiza miaka 25 kwa mafanikio makubwa.
Tanzania Public Service College, celebrating 25 years of excellence in public service training.